Bana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BM Online TV all the way from Mwanza TZ. Karibu sana kwenye mastori ya BM Online TV. So today bana, nakuletea bonge moja la story ambalo limeweza kutrend sana sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa bana, baada ya siku kadhaa hivi zilizopita, mtu mzima Diamond Platnumz kumtambulisha msanii wake mpya kabisa ambaye atakuwa anasimamiwa chini ya recording label ya WCB, anaitwa Zuchu. So baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha Zuchu, naye mtu mzima Harmonize TZ, au sio bana, hapo jana amefanya place kubwa na kumtambulisha msanii mpya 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 atakayekuwa chini ya recording label ya Konde Gang. Design kama watu wengi sana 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 walitegemea huenda atatambulishwa Hamisi yule aliyekuwa akishiriki mashindano ya BSS. Imekuwa tofauti kidogo, na hapo jana wamemtambulisha kijana fulani hivi anajulikana kama Ibra TZ. Na leo bana, kitu ambacho nataka nikwambie, wameachia kazi yao ya kwanza kabisa inaitwa Ni Wewe. Kama bado hujaipimia right now, fanya kuingia YouTube na kuandika Ibra TZ alafu Ni Wewe, utaicheki kazi yao ambayo wameiachia kutokea Konde Gang. Bana, mimi naitwa Charles Michael aka Sokolo Sokolo Brand the CEO, natokea BM Online TV. Till the next time bana, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe right now channel yetu ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea habari mbalimbali na matukio kupitia channel yetu ya YouTube.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.